Moja kati ya tweet ambayo ametweet Mdude Nyagali, moja kati ya makada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwanza ameanza kwa kuandika, anasema Tundu Lissu, John Heche na Lema ni wapigania haki wa ukweli, tuunge mkono. Lissu, Heche na Lema hawa ni rafiki na ndugu wa haki. Kujitoa kwao kupigania haki za mtu au watu wowote kwao ni jambo la kawaida. Binafsi kwangu kila mmoja amehusika kunisaidia kupigania haki zangu tangu mwaka 2016. Heche na Lema walifanya mchakato wa kunitorosha nchini mwaka 2018 wakati wa jaribio la utekaji dhidi yangu katika ziara ya makamu rais mkoa wa Songwe na Mbeya. Kwa mujibu wa mmoja wa watekaji aliyeamua kutoa taarifa za kunisaidia, alisema watekaji walikuwa kwenye ziara ya makamu wa rais, walikuwa na kazi mbili. Moja ilikuwa ni kunipoteza na kazi ya pili ilikuwa ni kufanya uchunguzi wa tuhuma za RC wa Songwe, wakati huo alikuwa akiitwa Chiku Galawa. Nilimpigia simu Heche muda huo huo na kumsimulia. Akachukua hatua kumpigia simu Haonga aliyekuwa mbunge wa Mbozi kwamba afanye awezavyo anitoroshe Vwawa mkoani Songwe mpaka Mbeya kwa wakili wangu Mwabukusi. Wakati yeye na Lema wanafanya utaratibu wa kunitafutia sehemu salama, ni kweli nilifanikiwa kutorokea Arusha kwa gari ya wakili wangu Mwabukusi kabla ya mimi kugairi mpango wa kukimbilia Kenya, ambako Lema na Heche waliandaa mazingira nikiwa uhamishoni Arusha. Baada tu ya ziara ya makamu wa rais kutamatika, Ikulu ilitoa press statement ambayo ndani yake moja ya taarifa zilikuwa zikitumbuliwa kwa yule RC wa Songwe ambayo watekaji walisema amekuja kufanya uchunguzi dhidi yake na kunipoteza mimi. Hapo niliamini kweli nilikuwa kwenye target. Wakati wote niko Arusha, Lema akanichukua na kunipeleka lunch na dina, wakati wote huo akinitia moyo. Lissu kaka yangu mpendwa alifika Oysterbay baada ya kutekwa na kuteswa na polisi kisha kusafirishwa mpaka Dar mwaka 2016. Baada ya kufikishwa Dar, nilichukuliwa na vikosi vya Task Force mpaka Mikocheni kwenye moja ya nyumba zao za mateso. Nikaanza kuteswa huku nikiwa nimevuliwa nguo zote. Niliteswa kutwa nzima kabla ya kurudishwa Oysterbay na baadaye kupelekwa hospitali ya Mwananyamala kutokana na hali yangu kuwa mbaya. Baada ya matibabu nirudishwa Oysterbay. Lissu alifika na nilisikia mahabusu walikuwa wakichungulia dirishani wakiimba Lissu Lissu, huku akisisitiza kwamba Mdude hapa umetoka. Kuna siku Lissu alikuja hapa usiku wa saa 6 na aliwatoa watu. Kwanza nilikuwa nashindwa kusimama kutokana na maumivu ya kipigo, ila nilivyosikia Lissu yuko nje anaingia pale kituoni, nilisimama kwa furaha na ujasiri. Kwanza Lissu alipiga mkwara kwa RPC wa Kinondoni kutaka nipelekwe mahakamani au nipewe dhamana. Mimi ndio mtu wa kwanza kumsimulia Lissu uwepo wa nyumba za mateso kwa raia wakiwemo wapinzani wa serikali. Lissu akaniahidi kwamba anaenda kufanya presi kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza ili dunia ijue wapinzani wanavyoteswa na serikali. Lissu huyu hakuishia hapo, akaenda bungeni kuzungumza kuhusu mateso yangu na nyumba ya mateso kwa ajili ya wakosaji wa serikali. Hivi katika mazingira haya ni nani anaweza kuja ukaniambia hawa watu ni vibaraka wa serikali nikakuelewa? Watu wanaojitoa kutetea haki namna hii tangu wakawa vibaraka wa serikali, kwamba hawa wakawa kimya tukitekwa tukiumizwa ndio wapinzani wa kweli, halafu akina Lissu ndio vibaraka. Labda mgonjwa wa akili ndio ataamini. Watanzania wenzangu, tuwaunge mkono wapigania haki hawa katika nafasi zozote watakazogombea, iwe ndani ya chama au serikalini. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika Mdude Nyagali kwa kusema Mdude Nyagali 7 mara 70 sumu ya nyigu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa ameweza kukiandika Mdude mara baada ya kuona sasa watu wengi wamekuwa wakiendelea kama kuwabeza watu hawa. Sasa hayo ni maoni yake Mdude. Mimi ni Ezekiel Mtewele.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.